Mzozo wa kisiasa nchini Kenya unazidi kutokota kila siku, huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya uchaguzi mpya wa rais Alhamisi ya Oktoba 26. Kikubwa kinachotiliwa mashaka ni uwezo wa tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC kuendesha uchaguzi, hasa baada ya mwenyekiti wake Wafula Chebukati kukiri kuwa kutokana na hali ilivyo ni vigumu kuwahakikishia Wakenya kuwa kutakuwa na uchaguzi wa huru na wa haki.
Encouraging the Kenyans living in the southern part.
Hayo ni baada ya kamishna mmoja wa IEBC Roselyn Akombe kujiuzulu na kutorokea Marekani, akisema mazingira ni hasi nchini Kenya. Upinzani umesisitiza kuwa hakutokuwa na uchaguzi wa Oktoba 26 na badala yake umeitisha maandamano makubwa siku hiyo.
Maandamano itaendelea na tarehe 26 itakuwa ndio maandamano kubwa zaidi katika Kenya mzima.
Katika mji wa Kisumu inakuwa vigumu kwa maandalizi yoyote kufanyika. Maandamano ya vurugu karibu kila siku, ofisi za tume ya uchaguzi zikivamiwa. Uhasama unazidi kati ya wafuasi wa chama tawala cha Jubilee na muungano wa upinzani NASA katika mji mkuu wa Nairobi, na Rais Uhuru Kenyatta akimshutumu Raila kwa kuiumbisha nchi.
Raila Amolo Odinga, kama wewe huko tayari kuingia kwa debe ambayo inasimamiwa na tume huru ya uchaguzi wa Kenya, weka kando, sisi tuende Kasarani, tuapishwe, tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya.
Mwisho wa siku, swali kuu linasalia. Je, uchaguzi utafanyika Oktoba 26 na Kenya inaelekea wapi?